Kuna watu wametoka mbali. Si kama kuna watu waelewa. Unafika mahali unajikana, jamani, kumtumikia Mungu ni kukana, kujikana. Wewe ukitembea kama sharubaro, si una lazima ukiguswa kidogo mara umenyonga hivi kama jongoo, utakaa sana. Ukuu wa Mungu utaupata. Maana kuna watu kishaongea tu kashajinyonga kama jongoo. Wacha nipasue leo. Wewe unajinyonga kama jongoo utapata shida sana. Mungu atembee unajinyonga kama jongoo. Wenye kufikiri fikiri. Yaani kumtumikia Mungu anafanya kama fashion hivi, fashion. Inasema atakaye iponya nafsi yake huyo ataangamizwa. Atakayeangamiza nafsi yake huyo ndiye atakayeponywa. Nini tafsiri kwamba huyo ambaye ameamua kujitoa kwa Mungu kwa imani bila kutazama watu, Mungu anainua watu wa namna hii. Kwa mazingira yoyote usitake watu wakutie moyo. Kuna watu wanataka kutiwa moyo. Sawa, kutiwa moyo kupo tu, lakini saa imefika hujatiwa moyo, simama wewe kama wewe. Maana kuna wakati ambao upo mjaribu atakuja, atazuia watu hata wa kukutia moyo, maana anajua kasoro yako tu, ili uendelee ni mpaka utiwe moyo. Sasa atatafuta chanzo hicho cha kuzuia wale watiaji moyo ili ubaki peke yako, ili akuangamize. Sasa kute akiona wewe ukitiwa moyo sawa, usipotiwa moyo Yesu ni Bwana, ndio kwanza unasonga mbele. Akija kukose kukupatia na kukushikilia. Kwa nini? Kwa sababu una imani peke yako ya kujisimamia wewe kama wewe. Ukitaka Mungu ajifunue kwa ukuu, weka imani. Usimtegemee mtu. Nasema usimtegemee mtu. Usimtegemee mtu. Nasema usimtegemee mtu. Weka imani kwa Yesu Kristo aliye hai. Hata Biblia inasema wanadamu atapita, majani atapita, kila kitu duniani kitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Mwenye imani anayotegemea Bwana atasimama.